Naimba peke yangu. Magomeni, Magomeni. Kwani kuna mtu ajala leo kama mimi mchana? Kuna mtu ajala kama mimi? Weka hai wiki nzima, ametulinda, ametupa afya njema. Sasa hivi tuko hapa kanisani. Kwa nini tusimshangilie Mungu? Magomeni, Magomeni,
Tuna bahati,
Magomeni, Magomeni,
tuna bahati,
wokovu umefika nyumbani mwetu, tuna bahati. Tuombe tunapohitaji kuanza kipindi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu mwema uishie mahali pa siri juu mbinguni kwa wema wako, ulinzi wako na fadhili zako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa kuwa unastahili sifa, unastahili heshima na utukufu ni vyako milele. Tunakuita tena wakati huu jioni hii tunapoanza ibada takatifu ya jioni ya Sabato. Tunakuomba ukawe pamoja nasi, kaipokee ibada yetu ikawe njema na watu wakaweze kubarikiwa, na hatimaye kila atakayetoka katika ibada ya leo akaseme hakika nimeuona mkono wa Bwana katika siku hii ya leo. Tunaomba na kuamini kwa utakuwa pamoja nasi, lakini pia tunaombea watu ambao wako njiani wanakuja, wafikishe salama na kwa haraka, ili tunapoendelea na ibada hii tukajumuike wote pamoja. Tunamwombea mhudumu ambaye umemwandaa leo kwa ajili ya kutuhudumia, neno atakalolileta likalete ufunuo mpya katika maisha yetu ya kiroho. Tunaomba tukiamini kwa utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Wimbo namba 9. Wimbo namba 9. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako. Muumbaji mfalme. Tuanze. Muumbaji mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako nina, ukarimu wako nina barikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Za vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Wimbo namba 29. Yesu nakupenda umali yangu.
Yesu nakupenda umali yangu,
Namba 30.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia. Ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifiche bandarini, uokoe moyo wangu. Nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako. Shari wanikingia, vitani wanitosha.
Nakutaka Mpaji, vyote napata kwako. Niwapo muhitaji, utanijazi vyako.
Na
Bwana ni mwema. Tunaendelea na session ya pili ya kipindi cha uimbaji. Sasa hivi kama kuna kikundi, kuna kwaya, kuna mtu binafsi anakaribishwa kuja kuimba. Mnaweza mkamwona dada yule pale kama unahitaji kuimba. Wakati tunasubiria, naomba nifungue kipindi. Naimba wimbo ambao wote tunaweza tukaimba. Ni wimbo wa Bwana Mungu nashangaa kabisa. Huu wimbo tunaimba wote, lakini wakati huu Joyce Webiro baada ya kutoka atakuja kutubariki pia kwa wimbo. Basi tuimbe kwa pamoja. Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyomtoa mwana pekee afe azichukue dhambi zangu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi utakaporudi kunichukua wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na Amina, amina. Karibu Madam Joyce Webiro.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wote wimbo huu 192. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Maji haya na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa. Sina cha mkononi, naja msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu na njaa, nioshe. Nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Karibuni tubarikiwe na wimbo kutoka kwa dada Juliana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God sent his son. They called him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave, because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Oh, he holds the future, and life is worth the living just Because he lives. How sweet to hearts and newborn baby, and feel the pride and joy he gives. But greater still, they can assure us this chance can face uncertain days because he lives, because he lives, I can face tomorrow. Fear is gone because I know, oh, he holds the future, and life is worth the living just because he lives.
Bwana ni mwema. Tunaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu vya uimbaji jioni ya leo. Sasa hivi tunamkaribisha dada Joyce aje atubariki tena kwa wimbo mzuri. Baada ya dada Joyce atakuja kaka Kelvin. Atakuja kaka Kelvin. Karibuni tubarikiwe masaa ya jioni.
Nitaimba wimbo namba 51. Yesu Mwokozi.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja tupungiane mkono. Haleluya. Amina, amina. Washiriki ambao tumefanikiwa kufika katika ufunguzi wa Sabato ya leo, Mungu awabariki sana. Mmechagua jambo jema kuanza na Mungu katika mianzo hii ya Sabato ambayo tumetamani kuanza na yeye katika Sabato hii ya leo. Mungu awabariki sana. Lakini pia wapendwa watazamaji wa YouTube channel ya Magomeni SDA Church, tunatambua uwepo wenu ambao mmeona ni vyema kujiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato katika ufunguzi wa Sabato ya leo. Mungu awabariki sana. Tunatambua uwepo wenu na thamani yenu ya kuchagua kuwa nasi katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Leo tunaendelea na miendelezo yetu ya ibada za ufunguzi wa Sabato, na ibada hizi zitakuwa ni endelevu kila Ijumaa. Na nyie ambao mmechagua kuanza katika miendelezo hii ya ibada za kila Ijumaa, Mungu awabariki sana kwa sababu mmechagua sehemu bora. Naona hapo watu wengi wanatufuatilia, akiwepo Dorothy Keith, karibu sana, Gervas Sara na wengine wengi. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kuwapatia tu ratiba zetu tutakavyokuwa katika ufunguzi wa Sabato hii ya leo. Mara tu baada ya mimi kushuka hapa, tutakuwa na wimbo kutoka kwa Esther Msoke utakaomtukuza Mungu katika ibada ya leo. Na mara tu baada ya huo wimbo tutakuwa na kipindi kizuri cha safari ya imani. Tutakuwa na mtu ambaye atatuhudumia katika siku hii ya leo, kujua ya kwamba maisha haya ya imani watu wanapitia michakato mirefu, lakini yote hayo ni kutuandaa kuwa watu bora duniani na kuwa watu bora huko mbinguni. Na kwa hivyo leo tutakuwa na Mama Amina Kikura, atakuwa katika kipindi chetu hicho cha dakika 15 cha safari ya imani, tutakuwa naye hapa. Lakini pia natambua ikiwa na wewe unatamani, unaona huo ushuhuda wako utambariki mtu fulani mahala fulani, karibia hapa mbele. Esther Msoke, karibu kwa wimbo. Na leo tumebarikiwa kuwa na mchungaji atakayesimama katika neno la uzima, na sio mwingine, anaitwa Pastor Reward Mbaga. Amekuwa ni baraka kwetu katika juma hili kwa ibada za asubuhi, lakini pia na ibada ya leo pia yuko tayari kutubariki. Mungu awabariki sana. Nazungumza nanyi, naitwa Wilson Zayoga. Karibuni sana, jisikieni kuwa nyumbani mwa Bwana. Esther, karibu.
Jua huinyesheshi, jua laniangazia, mibaraka pasipo wema, pumzi bila malipo, huondoka bila kuaga. Wewe huchoki kuniinua, rehema, msamaha umeweka kwangu, kushoto kulia umenizingira. Bwana nguvu zangu, sina hofu, sina hofu. Mchunga mwema, Bwana hunitunza vema, sina hofu, sina hofu.
Kuna wakati unaruhusu magumu nikabili, kamwe siwezi ona mashaka, wewe ulijua kabla. Baharini na motoni utakwenda nami, nyikani, vitani,
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ambaye katika siku hii ya leo tumebarikiwa kuwa na Mama Amina Kikula. Karibu sana.
Asante baba, asante mzee,
Katika kipindi chetu cha Safari ya Imani, ni kipindi ambacho kitakuwa kinatupitisha kuona ya kwamba maisha haya ya kuwa Mkristo kuna nyakati yanatupitisha mahali fulani ambapo sio pepesi, lakini kuna wakati tunakuwa salama. Mama, karibu sana.
asante sana,
Karibu kwenye kipindi cha Safari ya Imani.
asante. Napenda kumshukuru Mungu sana kunikaribisha katika kipindi cha jioni ya leo. Bwana akubariki sana mzee Zayoga.
Asante sana. Wewe ni Mwadventista Msabato kwa kuzaliwa?
Hapana, mimi kwa kuzaliwa ni Mlutheri KKT. Nilizaliwa huko, nimekulia huko, nilibatizwa huko, niliolewa huko. Lakini kwa neema ya Bwana nilikutana na imani ya Waadventista wa Sabato mwaka 1976. Nilipokutana na imani hii ilikuwa inanishangaza. Kuna mtu alikuja kunitembelea akaniletea kigazeti kimoja kinaitwa Ukweli wa Leo Sabato, Jumamosi au Jumapili. Na huyu mtu aliponiletea hiki kigazeti nilikichukua kwa kudharau. Nikasema watu wanatembeza wameshindwa kufanya shughuli nyingine mpaka wanauza hata na magazeti. Kwa hiyo huyu baba aliponipa hilo gazeti, nakumbuka lilikuwa sendi 30, na hiyo ilikuwa bei kubwa.
Kwa sasa hivi ni pesa kubwa sana.
Sasa hivi ni pesa kubwa sana. Kwa hiyo nakumbuka nilimlipa sendi 20, sendi 10 ikabaki, kwa sababu nilitaka aondoke. Na yule mwinjilisti alipoondoka, lile gazeti ukweli sikulisoma, maana nilitaka aondoke. Lakini hakukaa muda akarudi tena. Akaniuliza, akasema basi nitakuja tujifunze na wewe. Kwa vile alikuwa ni mtu mzima, nikamheshimu, nikafanya appointment naye. Na alikuwa mwaminifu mwinjilisti, akarudi tena. Aliporudi tena, mshote aliponifundisha juu ya lile gazeti kuhusu Sabato, na mimi ni Mlutheri, halafu ni mwimbaji wa kwaya na ni kiongozi wa kwaya, ilikuwa ngumu sana.
Kwa hiyo hata huko ulipokuwa ulikuwa ni kiongozi.
Yeah.
Na mwaka 1976 ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mtu mzima, nilikuwa nimeshaolewa, maana nilikuwa
Mtu mzima. Unadhani mlipoanza kujifunza mada hizo na huyo mwinjilisti, ulipokeaje mlipofika hususan katika Sabato na kuichambua kujua ni siku gani?
Nilipofika kwenye Sabato, hapo ndipo ulipokuwa mgogoro. Ukawa mgogoro wa kutunza Sabato, na akawa alipoona kama nina mwelekeo akakoma na ubatizo, yani akaendelea. Sasa akawa ananibana. Kilichoniumiza akasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Nikamuuliza swali, yani wote hatuna raha isipokuwa nyie ndiye mna raha zaidi. Akawa ni muungwana, akanifunulia ile Waebrania. In short, ukweli mwaka 76 ukaisha, mwaka 77 nikabatizwa.
Amina. Washiriki mnasemaje? Kwa hiyo uzoefu wa safari ya imani ulikuwa ni kutoka kwenye kitu usichokijua na baadaye ukakijua.
Ndiyo.
Mama Kikula, maisha sasa baada ya kutoka huko ulikokuwa ukawa mtunza Sabato, Mwadventista Msabato, ni vitu gani ambavyo ulivipitia? Kwa sababu ulikuwa na uzoefu katika imani fulani, sasa umeingia katika imani nyingine. Je, kuna vikwazo ambavyo ulikutana navyo katika badiliko hilo?
Huwa sipendi kuzungumza uzoefu huu, lakini ulikuwa ni uzoefu mgumu. Ulikuwa mgumu, ni mgumu Familia yetu wote ni mwa kuasi imani. Halafu huku tena nimeolewa, halafu nimeasi imani. Kwa hiyo nikapata changamoto kwangu na kwa familia. Kwa hiyo nawashuhudia kama kuna mtu aliyepigwa kwa imani, mimi nilipigwa sana. Yaani kila ikifika siku ya Sabato ninashukuru kwamba lazima jioni nipigwe. Lakini yule mwinjilisti akaniambia, hiyo akawa ananitia moyo. Kila Sabato nikirudi kanisani najua lazima kupigwa nipigwe. Kwa hiyo ni kweli napigwa, halafu Jumapili naambiwa lazima nimsindikize mwenzangu kanisani, kwa hiyo lazima nimpeleke kanisani. Kwa hiyo kila Sabato ilikuwa ni kupigwa.
Kwa hiyo kupigwa ilikuwa ni sehemu ya wewe kuongoka. Unadhani kwa wewe kupigwa, kitu gani kilichokufanya uendelee kwenda kanisani licha ya kwamba ulikuwa unapigwa, hiki kile kifika? Ni kitu gani ambacho kilikutia matumaini ya kwamba hata kama ulikuwa umetengwa, unaadhibiwa, unaonekana ni muasi wa imani uliotoka, ni kitu gani kilikufanya hadi, kwa sababu nilitarajia kama ungepigwa leo, kesho ukapigwa, uende ungeacha ukasema kama maisha ndo haya kumchagua Mungu, kwa nini niendelee kupigwa kila mara?
Napenda nikuhakikishie ilifika, nakumbuka siku ya Sabato moja nilipigwa, nikafukuzwa, nikajisikia vibaya. Asubuhi nikachukua sanduku langu, maana nikafukuzwa, nikatolewa kila kitu nje, nikachukua kisanduku changu kidogo, nikaamua jambo moja: kufa ni faida, kuishi ni Kristo, bora kufa. Nakumbuka nilichukua lile begi langu nikashuka mtoni, ilikuwa asubuhi, nikabeba naenda kujipeleka Ruaha. Nikasema bora nikapoteze maisha Ruaha. Nikashuka mpaka Ruaha, mvua ilikuwa inanyesha. Lakini nilipofika kule mtoni, unajua ambako kafike kwenye mto, mvua inanyesha, kulikuwa na majani mengi. Kwa hiyo nikaloana, lakini nikasema lazima kujiua, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa hiyo nahangaika kutafuta faida tena. Nikaishi, nikaenda kule mtoni. Lakini nilipofika kule, yule mwinjilisti aliniambia, umeamini imani hii, lazima uwe mvuvi wa watu. Kubali kupeleka habari njema kwa wengine. Ukipeleka habari njema kwa wengine itakupa furaha, itakupa amani, itakupa kuishi. Nikasema hivi kweli sijahubiri familia yangu, japo napambana nayo. Nikachukua kile kibegi tena nikaondoka huko kwa mtoni mpaka nyumbani kwetu. Nikafika nikamwambia babangu. Kwanza nikamkumbuka babangu mzuri na mamangu ni Walutheri, sijawahubiri habari njema. Nikafika nikawaeleza, wakasema umerudi tena. Nikasema nimerudi tena. Ni shoti. Namshukuru Mungu sana. Baba yangu na mama yangu hatimaye maisha niliyoishia, hatimaye waliamua kubatizwa.
Haleluya. Uzoefu wa safari ya imani, najua kuna mtu ambaye anapitia haya, ambaye ameamua kumfata Yesu wa Biblia, Yesu aliyeelezea mambo mengi katika Biblia, lakini anapitia uzoefu mgumu ambao wewe uliupitia na Mungu alikupengea tufuatia kwa njia ya mtandao. Unawaambia nini wanaopitia uzoefu mgumu kwa sasa?
Napenda kuwatia moyo. Jambo ambalo ni la Mungu halitapotezwa. Moja, huwa nasema kama ningalikuwa siku ile nimejipeleka Ruaha nikajiua kupitia maji, leo watu wanaokutana na Mungu kwa kuongolewa. Nakumbuka waliobatizwa si chini ya 500. Mimi ni mtu wa kwanza kule milimani kuamini imani ya Waadventista wa Sabato. Kuna makanisa ya kutosha na kuna watu wanamfuata Mungu mpaka leo tunapoongea hivyo, kama watasikiliza wangekupa ushuhuda. Kwa hiyo mimi nawaambia kuvumilia katika Kristo kuna faida.
Amina, amina.
Nawatia moyo walioko online, walioko hapa, wanaopitia changamoto, kuna furaha katika Kristo. Mimi ukiniambia leo kurudi nyuma utapata shida sana. Nawatia moyo kwamba hakuna gumu lisilowezekana. Biblia imesema hakuna gumu lisilowezekana, kwake yote yanawezekana. Ukikomana Bwana ushindi ni hakika.
Amina. Mungu akubariki sana. Tumebarikiwa na wewe kuwa nawe katika kipindi cha Safari ya Imani ambacho tunajifunza kutoka kwako maisha ya Ukristo.
Asante baba. Amen.
Kuna wakati tunapitia wakati mgumu, lakini njia za Yesu kutuandaa kupitia nyakati hizo na kuwa watu bora, kuwasaidia na watu wengine. Natambua umekuwa mbaraka kwa watu wengi, umekuwa mwinjilisti wa muda mrefu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana, tunakaribisha kwa wakati mwingine.
Amen.
Mpendwa mtazamaji na washiriki ambao mko katika kanisa la Waadventista wa Sabato, tunatambua ya kwamba wapo wanaopitia uzoefu huo mgumu, lakini tumaini ni kwamba tukiwa na Yesu tutapita salama.
Asanteni sana.
Haleluya. Wakati tunapohitimisha kipindi chetu cha Safari ya Imani, nichukue nafasi kumkaribisha ndugu Joyce Msoke, atakuja kwa wimbo, na mara tu baada ya yeye kumaliza wimbo, atakayesimama sio mwingine ni mchungaji Reward Mbaga.
Amen.
Karibuni sana. Asante sana. Joyce anapokuja tutaomba, na baada ya ombi hilo tutapata wimbo kutoka kwa Joyce, na mara tu baada ya wimbo huo mchungaji atasimama. Tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu umekuwa nasi tangu mwanzo hadi sasa. Tunapoendelea na programu hizi za siku hii ya leo, endelea kutuongoza na endelea kutuandaa kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Na mchungaji atakaposimama, mtumie kadri upendavyo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Joyce, karibu sana.
Bwana ni mchungaji wangu, Atanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika fuata mimi, nitakaa siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana za maisha yangu.
Hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu. Jamani, wema na fadhili zikufuate siku zote za maisha yako. Tunashukuru sana kwa nyimbo nzuri ambazo umeziimba mahali hapa. Bwana awabariki sana. Nafurahi sana kukuona Esther kwa mara nyingine tena, ambaye nimewahi kumchunga kule Kahama na nimefurahi sana kumwona mahali hapa. Fundi mitambo, naomba urekebishe sasa sauti vizuri ili tuweze kusikilizana vizuri. Haya, weke sauti sawa ili tufungue Sabato sawa. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mianzo ya Sabato ya leo. Tumekuwa na wakati mzuri mahali hapa katika wiki hii. Tunawapongeza sana kwa kuwa na program nzuri za kufungua Sabato mahali hapa. Kwa kweli tunabarikiwa na vipindi hivi. Na tumeendelea kubarikiwa sana katika wiki hii kwa wale ambao walikuwa wakija hapa kila siku asubuhi, lakini pia tumeendelea kupata comment kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya mitandao. Na moja ya comment ambayo imenibariki sana ni moja ya mtu mmoja aliyeandika akasema, niko kitandani ninaumwa, lakini somo la asubuhi ya leo limenifariji sana, likinitia moyo na kuniambia kumbe hata nikiwa kitandani Bwana anaweza akasikia maombi yangu. Wewe ambaye umelala kitandani, basi tunakutia moyo, Bwana azidi kukubariki na aweze kukuponya. Katika masaa ya jioni ya leo liko somo zuri lenye kichwa kinachosema nguvu ya Sabato. Kitabu ni cha Yohana sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11. Kwa wale wenye Biblia zao, kitabu ni cha Yohana sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Biblia inasema, basi baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati malaika hushuka akaingia katika ile birika akatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa Sabato siku hiyo. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule mtu aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Na hili ndilo neno la Bwana. Ewe skuli ya Sabato,
Pazuri sana
moyo wangu
wangu nije kwako leo.
kwako Sabato,
Sabato
Sabato
ni nzuri,
sana,
Sabato
Sabato
ni nzuri,
sana, moyo
wangu
nije kwako leo. Ubeti wa pili tusimame. Ye nije kwako
Sabato
ni nzuri sana,
Sabato
Sabato ni nzuri sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
wangu
Sabato,
Sabato
Sabato
ni nzuri,
sana,
Sabato
Sabato
ni nzuri
sana, moyo wangu wanivuta nije kwako leo.
wangu
Baba, tumekuja tena jioni ya leo kukuabudu kwa kuwa unastahili kuabudiwa. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nzima. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika wiki hii. Sio wote walioanza wiki hii ambao wiki hii salama, tunalitukuza jina lako. Tunapoingia katika masaa matakatifu ya Sabato, tunaomba ukaribie kwetu, ukatuguse, ukatuponye, ukatupatie baraka. Tunaomba kwa ajili ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, popote pale walipo, tunawaombea ukaendelee kuwabariki katika jioni ya leo. Asante kwa sababu uko mahali hapa, utakuwa pamoja nasi na kutuongoza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amina. Nguvu ya Sabato. Yesu akaenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu katika jengo moja lilikuwa linaitwa lango la kondoo. Na ile lango la kondoo ndiko ambako kondoo naye akijua ya kwamba majira yake yamefika ya kutolewa kwa kafara ya dunia, alipofika mahali pale, naye akaingia katika lango hili la kondoo.
Yohana alipomuona katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya ya 29, Yohana alipomuona akasema, mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa nini Yesu anaingia katika lango hili? Ni kwa sababu alikuwa anatafaa, lakini atafufuka. Na Isaya alipoona akasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yesu alipoingia katika lango la kondoo, ndani ya lango la kondoo kulikuwa kuna birika la maji, na hili birika la maji lilikuwa liko pale, lilikuwa lina baraza tano, na ndani ya hizo baraza tano kulikuwa kuna wagonjwa wa kila namna, vipofu, viwete, wasioona, wasiotembea, wa kila namna, wenye magonjwa sugu. Biblia inasema walikuwa pale, maana kuna saa malaika wa Bwana alikuwa anatibua yale maji, na alipokuwa anatibua anapona ukoma au ugonjwa wowote uliokuwa umempata. Maana yake ni nini? Nyumba ya huruma. Maana yake ni kwamba kuna watu pale, vipofu walikuwa wanahurumiwa pale, wenye ukoma walikuwa wanahurumiwa pale, wenye changamoto. Hata katika jioni ya leo, kwa wale wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii na wale ambao wamepata nafasi ya kufika mahali hapa, tumekuja katika nyumba ya huruma katika jioni ya leo. Bwana atatuhurumia wakiwa wagonjwa. Bwana atahurumia, maana wameingia katika hekalu lake, wamekuja katika nyumba ya Mungu. Daudi anasema ya kwamba nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, nasi tumekuja nyumbani mwa Bwana. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoo na mzigo ulio nao. Wale walioingia hapa, mahali ambapo huruma za Bwana zinapatikana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kila aliyekuwa anaruka akiingia anapona ugonjwa uliokuwa umempata, anaondoka. Biblia inasema na hapa pakawa kuna wagonjwa wengi wa kila namna, wanaotoka kila mahali, wanaotoka kila sehemu, wamekuja ili waweze kupata uponyaji. Lakini hao sio hoja. Pembeni kabisa akaonekana mgonjwa ambaye ameugua miaka 38. Miaka 38 ni umri wa mtu mzima. Amekuwa na hali hiyo kwa muda mrefu. Lakini wanazuoni wanafuatilia, kwa nini huyu mtu amebaki hapa miaka 38? Wanasema ya kwamba huyu mtu walipomleta pale, kila alipojaribu kuingia, kuna watu walikuwa wanakuja mbele yake, kuna watu walikuwa wanamzuia, na ndugu zao wakawa wanashindwa kumrusha. Kwa hiyo akawa analalamika kila wakati, kwa nini mmeniacha? Mimi nimekuja tu hapa na mwezi, huyu amekuja tu juzi amepona. Angalia mimi nina mwaka mzima hapa, huyu amekuja tu mwezi uliopita amepona. Angalia hapa nimekaa hapa miaka 5, huyu tu amekuja mwezi uliopita amepona. Kwa hiyo ndugu zake walipoona ya kwamba huyu mtu hapati nafasi ya kupenya, lakini bado hapati uponyaji, na bado watu wengine wanamzidi, wakamchukua wakamweka pembeni la birika, wakachukua na godoro lake wakamlaza pale, wakaondoka wakamwacha peke yake. Mwaka wa 38 Yesu anapopita anaenda moja kwa moja kwa mgonjwa aliyesahaulika miaka 38. Akafika pembeni yake. Alipofika pembeni yake akamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akasema, mimi sina mtu wa kunirusha birikani, na kila napokuja kuna mtu anakuja mbele yangu. Yesu akajua huyu mtu amekaa hapa muda mrefu, na kwa sababu ya changamoto hizi hata nikimhoji sana siwezi kupata majibu. Yesu alichokifanya akamwambia, basi chukua godoro lako, simama uende. Yule mtu akachukua godoro lake akasimama akatembea. Jamani, Bwana asifiwe. Akasimama akatembea. Wakati anatoka, Biblia inasema ili tukio lilifanyika siku ya Sabato. Wakati anatoka nje akakutana na watu. Hawa watu wakamwambia, wewe leo ni Sabato na si halali kubeba godoro lako tena kichwani. Imekuwaje na umepata wapi mamlaka ya kuchukua godoro na kuliweka kichwani na kutembea nalo siku ya Sabato? Nikampenda sana huyu mtu, alikuwa ana majibu ya shortcut lakini yenye ujumbe. Yule mtu alipoponywa hakumuuliza Yesu wewe ni nani. Yeye alipoponywa alitoka na jambo moja tu, kwa sababu Yesu ameniponya, sasa niko huru, nina nafasi ya kumtukuza, ya kumuinua, Ya kumshangilia, maana amenigusa, amebadilisha maisha yangu. Sio kiwete tena, mimi sio kipofu tena, mimi sio wa kulialia tena, mimi sio wa sukari tena, mimi sio wa presha tena. Akatoka ana furaha, akatoka ana amani. Amekaa muda mrefu hapo chini akiwa anaumwa, na sasa anakutana na watu ambao wanataka kumrudisha nyuma, wanataka kumkatisha tamaa, wanataka kumpunguzia mwendo. Yule mtu akasema, mimi sina nafasi ya kuzungumza na ninyi kwa muda mrefu, ila neno moja ni hili: niliyekutana naye hapo ndani ndiye aliyeniambia, mwanangu, imetosha, jitwike godoro lako, nenda kwa amani. Hata baada ya siku ya leo utakapotoka hapa, watakuuliza imekuwaje. Baada ya uponyaji watakuuliza nini kimetokea. Waambie ya kwamba niliyekutana naye katika ufunguzi wa Sabato ndiye aliyebadilisha maisha yangu. Niliyekutana naye katika mianzo ya Sabato ndiye aliyeniambia, mwanangu, imetosha, hakuna kuugua tena. Ndiye aliyeniponya ugonjwa nilio nao, ndiye aliyeniinua niliyekuwa nadharauliwa, ndiye aliyenipigania, ndiye aliyeniokoa. Wapendwa, Yesu anaokoa. Haleluya! Yesu anaokoa. Ameguswa na ameponywa siku ya Sabato. Nataka nizungumzie habari ya nguvu ya Sabato. Tukio hili lifanyika siku ya Sabato. Nataka kusema nini hapa? Jamani, siku ya Sabato Yesu anakutana na watu. Siku ya Sabato Yesu anaponya. Jamani, siku ya Sabato Yesu anabariki. Siku ya Sabato Yesu anainua watu waliodharaulika, watu wenye mateso, watu wenye magonjwa, watu wenye maumivu. Ni katika Sabato ya leo, ni katika siku ya leo, ni katika dakika hizi Bwana akutane nawe, abadilishe historia ya maisha yako. Yule mgonjwa anaulizwa, wataka kuwa mzima? Anasema, mimi sina mtu wa kunirusha birikani. Of course ilikuwa sio jibu, alitoa maelezo badala ya kutoa jibu. Wataka kuwa mzima? Mimi sina mtu wa kunirusha birikani. Ni vitu viwili tofauti. Alafu malalamiko yake mengine, kila nikitaka kuruka mbele yangu kuna mtu anakuja mbele yangu, kuna watu wamesimama mbele yetu, tumeshindwa kusonga mbele. Na hakuna kitu kinachouma kama mtu ulianza naye kazi amefanikiwa, wewe uko pale pale. Mliolewa siku moja, yeye amepata watoto, wewe hujapata watoto. Wote mlianza kufanya kazi, yeye amenunua gari, wewe hujanunua gari. Wote mlianza kazi, yeye amejenga nyumba, wewe hujajenga nyumba. Kuna watu wanaosimama mbele yetu. Anasema kila nikitaka kuruka kuna mtu anasimama mbele yangu, kuna watu wananizuia, kuna watu wanataka nisisonge mbele, kuna watu wanataka nifanikiwe. Katika mianzo ya Sabato ya leo, waliosimama mbele yako wasipate nafasi tena ya kusimama mbele yako. Yoshua 1:5 anasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitakuacha. Baada ya maombi haya, Bwana akakusaidie, wasitokee watu wa kusimama mbele yako. Kule makazini wasisimame mbele yako, kule unapoishi wasisimame mbele yako, kule kwenye biashara yako wasisimame mbele yako, maana Bwana atakuwa pamoja na wewe, akikulinda, akikuokoa, akikusaidia, akifungua njia kwa ajili yako. Anasema mimi sina mtu. Kuna watu kweli hawana watu. Hata wewe kuna kipindi umewahi kusema hiyo kauli, sina mtu wa kunioa, sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisomesha, sina mtu wa kuniinua, sina mtu wa kunitengenezea connection, sina mtu wa kunitengenezea mazingira ili niweze kuonana na daktari, sina mtu wa kunitengenezea mazingira ili niweze kuajiriwa, sina mtu wa kunisaidia ili niweze kuinuka. Nina habari njema kwako jioni ya leo, hata kama watu wote watakuacha, Yesu hawezi kukuacha. Wewe ndiwe wale ambao wanasaidiwa na Yesu. Ni kweli hauna mtu, lakini yuko Yesu atakayekusaidia. Ni kweli huna mtu wa kukutengenezea mazingira, lakini yuko Yesu atakao kutengenezea mazingira. Kwa Kiswahili kingine, sisi ndio wale tunaosaidiwa na Yesu. Yule mtu akatoka Anatembea, anarukaruka, anamsifu Bwana, amepona katika siku ya Sabato. Kwa sababu mambo ambayo Yesu aliyafanya katika siku ya Sabato ni hayo. Alipomaliza kuumba kwa siku sita, akabariki, akatakasa, akaacha kufanya kazi yake aliyokuwa ameifanya, akaweka nguvu isiyo ya kawaida. Wale wanaopumzika katika masaa haya matakatifu ya Sabato wanaipata hiyo nguvu, nguvu ya utakaso. Jamani, Bwana asifiwe. Nguvu ya mibaraka. Hawawezi kubaki kama walivyo, wanabarikiwa kama alivyobariki, wanatakasika kama alivyotakasa. Kwa Kiswahili kingine, ikiingia Sabato ya leo, kabla ya kuisha Sabato hii, kama ulikuwa una pressure, hiyo pressure ikaage kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ulikuwa una sukari, hiyo sukari iondoke mazima. Kama ulikuwa una ugonjwa sugu ambao hospitalini wamesema haiwezekani, kila mahali wamesema haiwezekani, mwambie Yesu, nikikupata wewe nimepata yote katika vyote, kwa kuwa kwako yote yanawezekana. Hata hii changamoto yangu, hata huu ugonjwa wangu, hata ya majaribu yangu, hata hii vita vyangu, nimekuachia wewe unayeweza yote, na sasa niko mikononi mwako, niko huru, sihitaji kulia tena, sina haja ya kusononeka tena, sina haja ya kuumia tena, maana Yesu utanibeba katika mikono yako, mikono salama. Baada ya kutoka pale, wanamuuliza, nani aliyefanya hili jambo? Huyu aliyekuambia utembee nani? Anasema simjui. Simjui. Ila najua jambo moja tu. Nilikuwa kiwete, lakini sasa nafanya nini? Jamani, nafanya nini? Watu wa Magomeni, mbona mmezubaa sana? Jamani, nilikuwa kiwete lakini sasa nafanya nini? Sasa ninatembea. Habari zingine mimi sijui, wala hata msiniulize. Hata huyo mtu aliyeniponya simjui, ila najua tu jambo moja. Nilikuwa kiwete lakini sasa ninatembea. Siku yake ya pili wakakutana tena hekaluni. Akamtazama Yesu, akamkodolea macho, akasema, jamani, ni huyu, ni Yesu. Yesu akamsogelea akamwambia, sasa sikiliza, umepona, usitende dhambi tena, yasije yakakupata mabaya kuliko mabaya aliyokupata mwanzoni. Sasa Yesu anamaanisha nini hapa? Alikuwa anataka kumaanisha nini kwa huyu mtu? Dhambi gani anayozungumzia hapa? Alikuwa anazungumzia dhambi ya kutoamini. Usiwe ukaingia na hofu tena, usije ukaingiwa na mashaka tena, ili yasije akakupata mabaya kuliko yalivyokupata mabaya mwanzoni. Wapendwa, kama kuna kitu ambacho shetani anakitumia kama silaha ya kukufanya usisimame kwa Yesu ni hofu. Hofu ni kombora hatari ambalo likielekezwa kwako umekwisha. Usiogope. Biblia inazungumza mara nyingi, inazungumza mara 366 ikizungumzia habari ya hofu. Usiogope, usiogope. Huku kwingine anasema kwa kuwa mimi pamoja nawe, nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Watu walio na hasira juu yako watatayarika na kukimbia, wale wanaoshindana nawe watakuwa sio kitu. Usiogope, ni mimi Mungu nimekuambia, nitakusaidia, nitakuwa pamoja nawe. Anasisitiza hofu, maana Biblia inasema katika Methali 10:24, anachokiogopa mtu ndicho kinachompata, anavyoona mtu ndivyo inavyokuwa. Ukisema hili tumbo langu hili litaniua mwaka huu, kweli unaweza kuondoka mwaka huu. Mimi mwaka huu siwezi kutoboa, kweli hautatoboa. Mimi siwezi kufanikiwa, kweli huwezi kufanikiwa. Maneno yanaumba. Usijitamkie mabaya. Baada ya mianzo ya Sabato ya leo, kama ulikuwa umezoea kujitamkia mabaya, kujilaani, usijitamkie mabaya tena. Jibariki katika jina la Yesu aliye hai. Amini katika uwezo wa Mungu, kwa kuwa kwa Mungu yote yanawezekana. Maana msaada wetu haupatikani kwingine. Msaada wetu Unapatikana kwa Yesu peke yake. Ndio maana Daudi katika Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8, Daudi alipoona ya kwamba hana msaada mwingine wala hawezi kupata msaada kwingine isipokuwa kwa Yesu, akasema nitainua macho yangu nitatazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye, naam hata sinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, na Bwana atakulinda na nafsi yako. Bwana atakulinda uingiapo, na Bwana atakulinda utokapo, tangu sasa na hata milele. Baraka za Bwana ziwe pamoja nawe katika mianzo ya Sabato ya leo. Yale matumaini yako yaliyokuwa yamekufa, Bwana akafufue upya tena. Ile changamoto yako uliyopambana nayo katika wiki hii, Bwana akaibebe. Yale magonjwa yako ambayo umekuwa nayo katika miaka yote, Bwana akayaponye katika Sabato ya leo. Ikabaki kwa historia ya kwamba nilipokwenda Magomeni kufungua Sabato, nilikutana na Bwana uso kwa uso na maisha yangu yamebadilika. Kwa kuwa mambo yote yatapita, lakini neno litaendelea. Bwana awabariki sana. Njoni hapa tuombe. Njoni hapa tuombe. Usinipite Mwokozi unapo wadhuru wengine, na mimi usinipite. Usinipite jioni ya leo. Usinipite Mwokozi unapowasaidia wengine. Baba, na mimi usiniache. Mimi sijui unachokiombea katika siku ya leo, lakini Mungu anajua unachokiombea. Sijui unapitia uzoefu gani, lakini Bwana anajua uzoefu unaopitia. Sijui unapitia changamoto gani, lakini Bwana anajua changamoto unayopitia. Kama alimsaidia mgonjwa aliyelala kwa miaka 38, hata wewe katika masaa haya anakwenda kukusaidia. Asante sana Pastor, kumbe uko hapa. Pastor Malima, njoo huku tuombe hawa watu. Njoo. Njoo hapa mbele tuombe hawa. Yuko hapa Pastor Malima, na huyu ni mchungaji wa hapa hapa ECF. Mbeni mike tuwabariki hawa watu. Kama kuna watu wamekuja na maombi yao, weka maombi yako hapo kwenye maboksi haya. Kama kuna mtu umekuja na jambo lako, weka hapo jambo lako. Lakini kama hujaja nalo, lakini unatamani uandike sasa hivi, uweke hapo, andika kwa imani. Andika kwa imani. Andika kwa imani. Bwana yuko mahali hapa. Kuna jambo anataka kufanya kwa ajili yako jioni ya leo. Tunapokwenda kuimba huo wimbo, imba kama ndilo ombi lako, kama ndio tafakari yako katika masaa ya jioni ya leo. Haya, tunaanza wote upya sasa kwa sauti, kwa kutafakari. Usinipite Mwokozi. Ongeza sauti kidogo. Kuna wengine hawaimbi. Imba. Unapo wadhuru wengine, unapo wengine, Bwana usinipite. Kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema, nakitazama, nakitazama, magoti napiga pale, magoti napiga pale, nisamehe wewe tu ni mfariji, wewe tu ni mfariji, wewe tu mfariji. Sina mbinguni, sina mbinguni, wala duniani kote, wala duniani kote, Bwana, Bwana mwingine. Korasi kwa tafakari, korasi kwa sauti. Bwana Kwa mara ya mwisho, rudia chorus kwa kutafakari.
Bwana,
Pite. Piano peke yake, piano peke yake. Fumba macho wakati kila jicho limefumbwa. Sasa tafuta mahali upige magoti tunapokwenda kwenye maombi. Kila jicho likiwa limefumbwa, dakika moja kabla pasta hajaomba, mwambie Mungu unachotamani jioni ya leo akutendee. Hebu lia na mbingu na sala dakika moja. Tamka kwa imani ndani ya moyo wako. Mungu anajua unachotamani katika mianzo ya Sabato ya leo.
Amen.
Basi mwambie kwa imani. Sisi hatujui, lakini Mungu anajua unachotamani.
Amen. Yes.
Fungua moyo wako sasa. Fungua moyo wako ili Yesu azungumze na wewe.
Amen.
Ipo siri iliyojificha katika maombi. Nina imani kuna kitu Mungu anakwenda kukufanyia sasa. Ikiwa ni mgonjwa, taja. Mwambie Bwana, huu ugonjwa kabla sijanyanyuka kwenye magoti na uachia hapa. Ikiwa ni changamoto ya ndoa, itaje. Ikiwa ni changamoto ya kazi, itaje. Ikiwa natafuta mtoto, taja. Ikiwa huna mtu wa kukusaidia, taja. Taja tu. Bwana yuko mahali hapa. Kuna kitu anakwenda kufanya kwa ajili yako.
Amen.
Dakika moja, alafu tutaomba. Pastor, karibu.
Baba yetu na Mungu wetu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na ardhi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, katika masaa matakatifu ya Sabato ya leo, Bwana, pokea sifa na utukufu, maana ni vyako milele na hata milele. Litukuzwe jina lako Yehova. Kwa kweli Mungu wetu umekuwa mwema, Mungu wetu umetubariki, umetembea nasi katika juma hili, tumeenda huku na kule. Bwana, mkono wako wenye uwezo, mkono wako wenye baraka, mkono wako usiopungukiwa na chochote, ulitushika kwa mkono wako, na kwa neema yako umetupendelea kuyafikia masaa matakatifu ya Sabato ya leo. Bwana, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele yako jioni ya leo, tuwanyonge Mwokozi, tuwa dhambi Mwokozi, tuwa dhaifu e Bwana, tuwa pungufu mbele zako Bwana. Ninaomba Mungu mtakatifu, Baba mwenye huruma, Mungu mwenye upendo, tutazame sisi watoto wako, tuhurumie e Bwana, utusamehe dhambi na makosa yetu. Na Mungu mtakatifu, kwa sababu ahadi ya msamaha wako ni ya kweli, basi tuaminishe mioyoni mwetu ya kwamba Mungu ametusamehe, Mungu ametuhurumia. Na sasa Bwana, tunakushukuru kwa neno lako la uzima, neno lenye baraka, neno linalogusa, neno linalookoa kupitia kwa mtumishi wako Mchungaji Reward Mmbaga. Bwana, tumesikia sauti yako, tunamuombea baraka mtumishi wako jioni ya leo. Na neno hili Mwokozi wangu, ninaomba nguvu ile ya Sabato iliyoonekana nyakati za zamani, ilionekana nyakati ukiwapo duniani hapa. Mungu, tunahitaji nguvu hiyo katika Sabato ya leo. Mungu mtakatifu, kwa sababu tumekuja katika Sabato ya leo, tunaomba nguvu ya baraka za Sabato yako, maana Sabato ni uponyaji. Ponya watu wako katika Sabato ya leo.
Kwa sababu Sabato ni utakaso, takasa watu wako katika Sabato ya leo. Kwa sababu Sabato yako ni mibaraka, bariki watu wako katika Sabato ya leo.
Amen.
Bwana, neema yako itufunike. Tumetoka katika masumbuko ya juma hili lote. Tunapokuja katika Sabato ya leo, wewe hutuliza mioyo yetu. Tuliza mioyo yetu katika Sabato hii ya leo.
Amen.
Tubariki na utuongoze Mwokozi wetu. Na katika Sabato ya leo watu wako wakaone muujiza wa Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Neema yako yatosha. Tunaomba haya yote katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen. Ikiwa kuna mahali unaposikia panauma, kama unaweza ukapagusa, paguse sasa ninapokwenda kuomba. Baba, asante kwa sababu unasikia maombi.
Amen.
Na huo mkono uliogusa hapo kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo miguu, katika hicho kichwa, katika hicho kifua, katika huo mgongo, huo ni mkono wako. Ule mkono unaotenda miujiza. Ule mkono unaoponya.
Amen.
Katika mianzo ya Sabato ya leo, tunahitaji kuziona nguvu zako katikati ya mtumishi wako.
Amen.
Kabla hajanyanyuka katika magoti, na akauone mkono wako sasa.
Amen. Amen.
Asante maana malaika zako wako hapa wanafanya operation sasa.
Amen.
Wanahurumia watu wako. Wanainua watu wako.
Amen.
Wewe uliyemuinua kiwete baada ya miaka 38, tunaomba na sasa ukainua watoto wako.
Amen.
Waliokuja hapa wakiwa wagonjwa, tunatamka wakapone kwa jina la Yesu ali hai.
Amen.
Waliokuja hapa wakiwa na mizigo, wakiwa wanalia, wakiwa na changamoto za ndoa, wakiwa na migogoro, wakiwa wanateseka, leo ni mwisho kwa jina la Yesu ali hai.
Amen.
Asante kwa neema yako.
Amen.
Asante kwa baraka yako. Asante kwa kutufuta machozi. Asante kwa kubeba mizigo yetu. Hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao popote walipo sasa, nao katika mibaraka hii ya Sabato wakaguswe pale walipo, wakiwa barabarani wana drive, wakiwa wako majumbani mwao, wakiwa kwenye biashara zao, wakiwa mahali popote pale, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye uko kila mahali ukawaguse katika mianzo ya Sabato ya leo, wakabarikiwe. Kwa sababu Bwana katika Sabato ulibariki, nasi sasa tunatamka baraka, watoto wako hawa wakabarikiwe, biashara zao zikabarikiwe, mifugo yao ikabarikiwe, mashamba yao yakabarikiwe, waume zao wakabarikiwe, wake zao wakabarikiwe, watoto wao wakabarikiwe, ajira zao zikabarikiwe.
Amen. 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 Amina. Amen.
Baba, ukatubariki mara 100 hapa duniani, lakini zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya uzima milele.
Amen.
Neema yako na baraka zako zikawa pamoja nasi. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa na hata milele. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kutuandama tangu sasa hadi Yesu atakapokuja. Kwa jina la Yesu, amina.
Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Basi mshike mkono jirani yako uliyekaa naye hapo pembeni, mwambie ninakutakia mibaraka ya Bwana iambatane pamoja nawe, ukawe na mianzo mipya yenye mafanikio, katika Sabato hii. Bwana aonekane katika maisha yako. Bwana awabariki sana, niwatakie mibaraka ya Sabato njema.
Bwana awabariki sana wote ambao wamejiunga katika ibada ya ufunguzi wa Sabato ya leo. Niwaalike tena siku ya ufunguzi wa Sabato inayokuja. Karibuni sana, mbarikiwe sana. Lakini pia wote mnaotufuatia kwa njia ya mtandao, Mungu awabariki sana. Joyce na wakijiandaa kuja hapa kwa ajili ya wimbo wa kufunga watu wanapotawanyika. Mungu awabariki sana. Niwaalike kesho kwenye ibada ya Sabato. Tutakuwa na ibada nzuri tena kubwa kesho. Niwaalike wote mfike. Tutaanza program zetu saa 2 tukiwa na darasa la walimu, lakini pia saa 3 tukianza nyimbo. Mungu awabariki sana na muwe na Sabato njema. Karibuni kwa wimbo wa kumtukuza Mungu huku watu wakitawanyika. Asanteni sana.
Nimeyasikia ya dunia nzuri, makao Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Mbingu nchi nzuri, tutapumzika, nchi iliyo na furaha. Tutaimba nyimbo tukimsifu Bwana, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Kazi ikiisha, tutapata taji
Bwana awabariki. Karibuni katika ibada ya kesho.